Uharibifu wa mazingira una aina nyingi. Moja ni ukataji wa miti holela. La pili, uchomaji. Kuna kipindi hapa mwezi wa 10 ikifika 10, 11, kila mahali ukiangalia wilayani Rungwe moshi unavuka ukanda huu, hasa kuanzia hapa Kiwira kwenda huko juu mpaka Kinyara kule mpaka kule Ikuti, huko Mlima Rungwe ndio usiseme, na hapo Ilunda ndio usiseme. Kuna changamoto ya kubwa sana ya uharibifu wa mazingira unaosababishwa na sisi wenyewe wananchi. Maeneo mengi ya nchi yetu yamegeuka jangwa kwa sababu ya ukataji miti, na wananchi wengi wanazidi kuhamia kwenye hifadhi.
Kwa kweli moto unapotokea tunapata athari kubwa sana. Cha kwanza ni kuathiri bajeti ya serikali, na kitu cha pili ambacho ni kikubwa sana ni moto unapotokea katika misitu yetu, kuna wanyama wengi wanaungua sana sana. Kuna mnyama mmoja ambaye anatuletea sana pesa za kigeni na pesa za ndani kutokana na mapato ya utalii, anaitwa kipunji. Ni mnyama ambaye anapendwa sana na watu wengi. Sasa moto ukitokea, yule mnyama akiungua, akipotea, tutakosa mapato kutokana na utalii wa ndani na wa nje.
Tumepata elimu ambayo hata mimi nilikuwa sifahamu kiasi fulani. Kwa hiyo nikiri kwamba imekuwa jambo jema sana kuliona leo. Kama kiongozi wa kata pamoja na serikali za vijiji, nitahakikisha pamoja na kwamba leo amefika TFS, lakini nitahakikisha tunaweka mpango mkakati kama kata kuhakikisha na sisi tunatia nguvu yetu.
Angalia upande wa wananchi, swala la kusafisha mashamba ni lazima kuwe na muda maalum wa kuchoma nini mashamba, kuwe na maelekezo kwamba kila mida ya jioni au asubuhi mwananchi anaruhusiwa kuchoma nini shamba, lakini isiwe mchana kuanzia mida ya saa 6 na mida ya saa 7.